Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Maria Justin Tarimo maarufu kama Mama Mchaga mwenye umri wa miaka 43, mjasiriamali na mkazi wa kitongoji cha Sau, kijiji cha Matufa, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoani Manyara, amekutwa amefariki dunia asubuhi ya Januari 3 mwaka 2026 akidaiwa kujinyonga katika chumba chake cha biashara.
Kuna tatizo hapa silielewi. Rafiki akaniambia njoo ingia ndani umuone Mama Baraka kitu alichonifanyia. Nikamwambia Mama Baraka kakufanyia nini? Mbona mimi nakuona uko sawa? Akaniambia twende twende, ingia ndani. Nikaingia chumbani. Nikamkuta dada huyu amening'inia kwenye kamba ya njano, manila zile ngumu. Amening'inia lakini amepiga goti moja. Nikamwambia mbona huyu mtu namna gani? Ni nini? Akaniambia nimerudi kutoka kwenye barabarani kule wanakofanyia shughuli. Nakuta mambo ndio haya.
Akithibitisha tukio hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Sau, Amandi Simon, amesema marehemu alikutwa ndani ya chumba chake ambacho pia kilikuwa kikitumika kama duka.
Majina kamili Amandi Simon Sholi, kwa kitongoji cha Sau. Nikakuta nafika nyumbani uwanjani na mke wangu anakimbia. Unaenda unakimbia, unaenda wapi? Naenda kunitokea hapo kwa jirani, wapi? Kwa Mastanle. Nini kimetokea?
Imeelezwa kuwa marehemu alirejea nyumbani Januari 2 mwaka huu 2026 majira ya saa 9 alasiri akitokea mkoani Kilimanjaro alikokuwa ameenda kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na familia yake. Mwenyekiti wa kitongoji amesema jeshi la polisi lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi na taratibu za kisheria, ambapo umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha kituo cha afya Magugu. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka GA Lens.
Hebu nisaidie. Niliona giza kwa kweli pale mbele yangu. Nikamwambia sijaona vizuri, nikatoka nje. Nikarudi ndani, nikamulika tochi yangu kana kwamba vile nione mwanga kule ndani. Kumulika ni yule dada amening'inia, nikazunguka na mbele kwenye uso wake ili nimuone, je, ni kweli? Nikamwambia mtu ameshakufa tayari. Tatizo ni nini, mmegombana? Akaniambia hapana. Na amekuja jana kutoka Moshi kwao. Alienda kwenye Krismasi. Jana ndio amekuja. Kinachofuata nikamwambia sasa unatakiwa kufunga roho. Limetokea, limetokea. Tuite kwanza uongozi. Asubuhi alikuwa mzima kwa sababu mwanaume alishaanza kupeleka vifaa barabarani wanakofanyia biashara. Mwanaume anabeba vitu na pikipiki, meza, mazagazaga yote anapeleka kule. Mwanamke naye anafuata. Ndio kukoka moto na kupika kule. Anafanya biashara zake ndogo ndogo pale barabarani. Tena huyu dada ni mtu wa imani vibaya sana. Hujaenda jumuiya na kuamsha hata kwenye simu. Twende jumuiya. Anakuita leo vipi, mbona hujaenda kanisani? Anambia bwana, leo nilipitiwa na usingizi. Nimesemaje huko? Kuna nini? Anakuambia kuna hiki na hiki. Na ni mwenyekiti wa jumuiya, ni mtu mwenye imani yake.